Kama mtu amekupenda wewe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe mpende kwa ajili ya Allah, utapata thawabu. Na uchunge udugu huo kama unavyotakiwa. Usitafute sababu za kuuvunja katika sababu za kilimwengu ukaukata udugu wako, utapata hasara. Na mtu akikuchukia kwa sababu za kidunia, na alikupenda pengine kwa dini, kisha akakuchukia kwa sababu za kidunia, wala usipate matatizo wewe. Wewe endelea kumpenda kwa ajili ya Allah. Yeye amejikatia ujira wake, hapati ujira tena, na pengine akapata hasara, akaziporomosha amali zake. Nini? Mimi simkubali tu, mimi simkubali tu. Kwa nini? Basi tu mimi nafsi yangu mimi simkubali tu. Ikawa udugu wako na wewe umeukata bila sababu zozote, umekula hasara. Kwa sababu unapompenda mtu lillahi rabbil alamin, wapata thawabu wewe, thawabu tu kwa mapenzi yale, na pengine mapenzi yale yakawaingiza katika aljanna. Akiyakata mtu basi amejikatia thawabu yeye mwenyewe bila sababu zozote za msingi.